Kwanza kwenye nafasi ya mchezaji bora mimi naona katika ligi yetu iliyoisha hiyo haina upinzani. Faisal Salum Abdalla alipaswa kabisa kuwa mchezaji bora wa ligi kuu ambapo msimu ulioisha. Tofauti na Faisal, mtu mwingine labda Luis Miquissone au Clatous Chota Chama au pamoja na ndugu yetu Mukoko Tonombe, au wachezaji hao wanne ndio walistahili kuwa wachezaji bora katika ligi yetu. Hata kwenye kinyang'anyiro mimi nilifikiri kwamba kati ya wachezaji hao, kati yao mmoja, yani kati yao ndio watakuwa katika kile kinyang'anyiro, lakini nimeshangaa wamekuja kuweka wachezaji ambao wengine hata mimi binafsi sikutegemea. Hilo sioni kama nafasi ya Nugaz ilikuwepo katika hicho kinyang'anyiro. Lazima niseme ukweli, siwezi kuwa mnafiki. Nafasi ile haina upinzani. Nafasi ile yani anajulikana mwenyewe mwenye tuzo yake ambaye anajulikana Bugatti alifanya vizuri, ambaye ni Haji Sunday Manara alifanya vizuri katika ile kitengo, katika nafasi yake alifanikiwa. Kwa hiyo tuseme hii kwenye ukweli, lazima tuseme, sio kwamba kwa sababu mtu alikuwa huko upendelee. Mimi huwa mara nyingi siwezi kuwa mnafiki, lazima niseme kitu ambacho kiko wazi. Bwana Bugatti ambaye ni Haji Sunday Manara hana mpinzani katika swala la uhamasishaji ndani ya Tanzania. Na tukirudi kwenye wale watu ambao wamewaweka kwenye kinyang'anyiro, mimi naona Bongozozo kustahili kumweka katika kipengele kile, wala huyu Masau Bwire au ndugu yetu huyu wa Ruvu Shooting, huyu mwalimu wetu wa mwalimu wa pale Kibaha, msemaji wa Ruvu Shooting huyu Masau Bwire au Kifaru, kuwaweka kufanisha na mtu kama Bugatti ambaye Haji Manara hana mpinzani ndani ya nchi. Lazima hii ikae ieleweke. Unapomfananisha Haji Manara na wasemaji wengine hawa, unamvunjia heshima Haji Manara. Haji Manara mtu akufananisha naye labda ufananishe na mtu labda Mheshimiwa Jerry Muro, watu kama hao level hizo, lakini sio unakuja kulinganisha na watu kama kina Kifaru kana Masau Bwire, hapo unamkosea heshima. Haya, tuseme huyu Bongozozo kumpeleka pale unamuonea. Bongozozo ilikuwa mlete kumshindanisha na mashabiki kama sisi akina Daudi, akina Frank, akina Viwalo, akina Jimmy. Naona bwana umshindanishe huko, lakini au kina Majogoro wale wa Biashara United wale, naona bwana tena nadhani namuona pale. Kwa hiyo ukiwashindanisha watu kama hao kidogo inakuja ileta mantiki, lakini unakuja kutokea Bongozozo, kwanza tujue anashangilia timu gani ya ligi kuu, kwa sababu ukisema hizi tuzo ni za ligi kuu, ligi kuu imemalizika. Bongozozo anashangilia timu ya Lipuli inacheza ligi daraja la kwanza huko, hata tujui sasa hivi iko nafasi ya ngapi, lakini wamemuingiza kwenye kuwania tuzo ile. Labda wangemtengenezea tuzo ya uhamasishaji kwenye timu ya taifa, lakini tuzo ya heshima, sio kumshindanisha tuzo ya msimu. Hicho kitu ambacho mimi kipengele hicho nikaona kwamba lazima nipazungumzie, siwezi kuficha macho. Kwa hiyo kila mtu nadhani anaelewa kwamba Bwana Haji Manara hana mpinzani ndani ya nchi hii. Labda umchukue Jerry Muro kule, mheshimiwa mkuu wa wilaya pale Ikungi, umshindanisha na Haji Manara, hapo itakuwa 50 kwa 50. Ndio ninavyoona katika mpinzani wake.
Yanga mkuweza kuingiza mtu yoyote ambaye anaonekana kutoa hamasa ya kutosha, ikiwa Nugaz amesimama na nyinyi kwenye nyakati zote ambazo mlikuwa mnapitia na aliwafanya wanayanga kutembea kifua mbele.
Alisimama na sisi wapi bwana? Sisi tulisimama wenyewe bwana. Unajua kwenye ukweli lazima tuseme, ukituambia kwamba yule alisimama, yani kwamba kwa kifupi sisi tulisimama wenyewe kama wenyewe. Ukaona kabisa nafasi ikae na pwaya, amekuja mtu ambaye unajua ukiwa star, akija star zaidi yako lazima ukubali matokeo. Na sio kubali kushindwa, sio mshindani. Kwa hiyo hii lazima ijulikane. Kwa hiyo kwamba hii huyu bwana Haji Manara anaenda kuchukua ile tuzo, hii kwanza naona anachelewa kumpa, wangemkabidhi hata leo ili aweze toka mwanzo. Huwezi kumshindanisha Haji Manara na wasemaji wengine wa ndani ya nchi hii kwa sababu bado ni wadogo wadogo sana katika nafasi level za usemaji. Bugatti ni jitu ambalo liko level juu sana, yani kumshindanisha labda na Jerry Muro, ukiwachukua wale ukiweka pale iko sawa, labda kidogo unaweza kumuingiza Jimmy Kindoki, anaweza kaleta upinzani, angekuwa labda upande wa upinzani.
Naam, kwa hiyo kwa tafsiri yako ni kwamba Nugaz alipwaya Young Africans.
Alipwaya ndio.
Kwa hiyo Manara.
Manara ndo kafiti, yani yule anajulikana kwa sababu sasa angalia kawanyamazisha kule upande wa pili, hata wanashindwa kuongea. Yani hawana lolote, yani kwamba sasa wakitaka kuzungumza wana yule msemaji wao, mimi namfananisha na yule, kwa wale watu wa zamani kulikuwa na gazeti moja la Sani, kulikuwa na katuni moja ilikuwa inaitwa Lord Lofa. Yule Lord Lofa alikuwa na mwili mmoja mkubwa sana. Alafu alikuwa kwamba kwenye kuzungumza alikuwa mara nyingi anashindwa kuzungumza. Ndo kidogo namfananisha na huyo ndugu yetu msemaji wao. Sasa wamenyamaza kwa sababu wamepotezwa mazima.